Mohamed, na kwenye meza ya lugha ishara siku hii ya leo yupo Catherine Simaloi. Viongozi mbalimbali hapa nchini wamejitokeza kumwomboleza aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ambaye aliaga dunia siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi huu. Viongozi hao wametaja Raila kama kiongozi aliyejitolea kupigania haki za Wakenya, huku wakielezea kuwa ameacha pengo kubwa katika siasa na kitaifa katika moyo ama katika mioyo ya wananchi. Wengi wamemwita baba wa taifa.
Strengthens our leaders who have remained behind, so we can continue the journey of this life in the manner in which Mzee wanted. So during this morning weekend, we also are saying pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Ida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this tough time.
Of course, as a political figure, he is a leader to emulate, a selfless leader who stands for principles and change. I mean, all the space that we enjoy in this country, including the 2010 Constitution, is a result of what Raila Amolo Odinga stood for. He's the reason I'm in politics, I must say.
Kwa akinipigia simu ananiambia, "Uko wapi Jeremiah?" Naambia niko hapa. Kuja asubuhi, tunaingia ndege, tunaenda pande hii, tukiwa juu kwa hewa. That was another Raila. And alikuwa naijua Kenya hii hata rivers. Nakwambia ile ni that river, hiyo that is a boundary for this county. Ile nyumba ni ya fulani. That is Raila for you. On air, he was also something else. But he was Baba. Baba was Baba.
We have lost a leader, the likes of which we haven't seen in a very long time. And so it is to say to all Kenyans that even in our moment of grief, let us celebrate the life of a great statesman and take lessons from the things he held dear, take lessons from the ideals that he promoted of democracy, of liberation, of economic freedom.
Everything that you see about me is from Raila and Raila's father. I don't know how you're going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever he stood for, we shall continue with this legacy. He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies.
Bila shaka ni taarifa ambayo inakupa nafasi pia wewe popote pale ulipo kututumia arafa na kutujuza kulikoni kuhusiana na kiongozi huyo wa taifa. Na kuna huyu anasema Christian